Amali njema ndani yake siku zile, ahabbu ila Allahi, ni yenye kupendekeza zaidi kwa Mola. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda amali njema katika zile siku kama min ashri Dhulhijja, kama hizi siku 10 za Dhulhijja. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kutoka na masahaba, qila wala aljihad fi sabilillah ya Rasulullah, hata jihadi pia, yani katika amali katika siku 10 hizi ni siku zingine vitu vingine ndio njema. Akasema wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun, isipokuwa aina moja ya jihad, illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi wa lam yarji' minhuma bishay, isipokuwa jihad ambapo kwamba mtu ametoka na mali yake na nafsi yake na hakurudi na yoyote katika na vyovyote katika hivyo viwili, hakurudi la na mali wala hakurudi na nafsi. Yani ametoa mali yake na ametoa nafsi yake katika jihad, huyu amali yake ile ni tukufu zaidi kuliko amali zote zingine. Lakini asokuwa huyu, asokuwa mtu sampuli hii, basi al-amalu salihu ni bora katika siku 10 hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika riwaya nyingine akasema fa akthiru fihinna min at-tasbihi wat-tahmidi wat-takbiri wat-tahlil, basi kithirisheni katika siku 10 hizi kuleta tasbih. Tasbih ni kusema subhanallah, kuleta tahmid, tahmid ni kusema alhamdulillah, kuleta takbir, takbir ni kusema Allahu akbar, kuleta tahlil, tahlil ni kusema la ilaha illa Allah. Adhkar kama hizi ambazo kwamba zimeitwa albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ndizo adhkar ambazo kwamba twatakikana tuzilete kwa wingi katika siku 10 hizi ambazo kwamba zimetuacha most of it, iliyobaki ni chache sana, ili tuweze kukabili siku tukufu, siku ya Eid.